Jamani, Ukristo sio dini, ni biashara. Ukitaka kuamini kwamba ni biashara, kuna mchungaji kutoka Kongo juzi kati hapo kanitafuta, kanambia nakupa nusu ya milioni, nakupa 500,000 ya Tanzania, uache hiyo biashara kuwahubiria watu. Ananambia ananipa hela ili niache biashara ya kuwahubiria watu, niache. Ndio maana anasema Ukristo sio dini, ni dini. Yule jamaa mtume kutoka Kongo kanitafuta. Sasa mimi nikisema sio dini ni dini, nyinyi mnanipinga. Hivi kabisa mimi nawauliza, hivi mimi Young Said nilivyokuwa mjanja, angalia mashofu kwa wajanja, wakina Sheshafi, wakina Mazinga, jinsi tulivyokuwa wajanja, na tuone kabisa Uislamu sio dini, alafu tubaki kwenye Uislamu. Ujanja wote tuliokuwa nao Waislamu, tuone Uislamu sio dini, alafu tubaki kwenye Uislamu. Sisi wote ungetuona tumekuwa Kristo. Sasa yule jamaa akanifuata inbox ananiambia niache kazi ya kuhubiri. Unajua mimi nilimjibu vipi? Nikampiga 17 18 Qur'ani, sura Israeli. Allah anasema anayetaka yapitayo upesi upesi tutayafanya haraka kumletea hapa hapa tunayoyataka kwa tumtakaye. Kisha tumemwekea jahanamu, ataingia humo hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kufurushwa. Nikamwambia mimi sitaki pesa za upesi upesi. Ukitaka za upesi upesi utaingia kwenye jahanamu. Alafu nikampiga na 19. Allah anasema na anayetaka akhera na akazifanyia juhudi amali zake, naye ni muumini, basi hao juhudi yao itakuwa ni ya kushukuriwa. Nikamwambia mimi sina ziki, sina ziki ya pesa, mimi nina ziki ya akhera, nina ziki na pepo, sina ziki ya pesa. Wewe ukiniambia unanipa pepo, mimi naacha biashara, lakini kama huwezi kunipa pepo, mimi siachi. Na ndio maana nakuhubiria wewe ili uache kutaka upesi upesi kwa dhulumu watu makanisani, usubiria Allah akuruzuku mwenyewe. Alafu nikamuuliza swali, unamwamini Yesu? Akasema ndiyo namwamini. Nikamwambia unamwamini vipi? Akasema Mungu. Nikampiga 2:21 Luka inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri kwake aliitwa jina lake Yesu. Nikamwambia Yesu amefanywa nini? Akasema katailiwa kiroho, kimwili. Nikamuuliza, akasema kimwili. Kimwili watu waliushika ule uchi wake hawakushika ili ukate. Akasema ameushika. Nikamuuliza swali, ule uchi alioshika ni wa Mungu? Akakaa kimya kama sekunde 30. Nikampiga tena nikasema hii hapa hapa nakuuliza wewe, usinitolee macho, huo uchi huo walioshika ule wa Yesu ni wa Mungu?
Halo.
Akatulia tena kama sekunde kadhaa. Nikampiga tena mara tatu, ule uchi walioshika akaukata govi ni wa Mungu? Akanambia wa kwako. Ndio maana mimi nasema Wakristo hamjitambui. Uwe Mungu anawezaje kuchukua govi? Alafu akasema Yesu kafa kwa ajili yetu. Nikamwambia Yesu alikufa akafufuka, sawa? Ndiyo. Nikamwambia lile govi alilokatwa, sehemu aliyokatwa govi afufuka alikuwa nayo? Akasema alikuwa nayo. Nikamwambia akapanda nayo juu? Akasema ndio kapanda nayo juu. Nikamwambia sisi hatuna Mungu mwenye govi. Hatuwezi kuwa na Mungu mwenye govi. Mungu mwanaume mwenye ume, si hatuwezi kuwa naye. Ndio maana mimi nahubiria, naambia yule sio Mungu, kwa sababu yule ana sehemu za siri. Mungu sasa sehemu za siri hana. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Na chaneli yangu ya YouTube hapa, Alhamisi ijayo tunaanza street dawa, tunaenda kuwahubiria Kristo mitaani, vijiweni, vijijini, tunaenda kuwahubiria. Kwa hiyo follow hii account channel ya YouTube. Hii ni channel yangu mimi Said Media. Hii channel inarusha maudhui ya dini tu. Maudhui ya dini tu. Kama bado huja subscribe, subscribe, washa alama kengele, uenjoy video. Na wewe Mkristo inabidi usubscribe ili nikiposti video upate kujifunza. Wenzako wengine wanaelewa. Simuona kama jamaa, muangalieni huyu jamaa alivyoelewa. Angalia hapo comment hapo. Umeona? Ananiambia shehe, nimeelewa, nataka kusilimu. Kwa hiyo usiwe na akili za kikanisani kanisani. Mimi nikiongea vitu, wewe chukua Biblia yako, hakikisha kweli imeandikwa.